Kwa Cherabani.
Unasemaje?
We.
Umesikia nini?
Aka, sijasikia chochote, nilikuwa naelekea sebuleni tu.
Kama ulikuwa unakuja sebleni, mbona ulivyoniona umeshtuka na unakimbia? Anyway, nibebe unipeleke chumbani. Make nimechoka. Alafu pia ukishaivisha chakula uniamshe nije nile.
Hmm? Hivi wewe dada unatuchukuliaje? Wewe unajikuta nani basi humu ndani? Hmm? Yaani sasa hivi hapo umetoka kunipiga, bado haitoshi unamwambia tena huyu akubebe. Una akili wewe? Au humu ndani unajikuta kama nani? Nisikilize. Labani humu ndani hakubebi kwa sababu sio kilichomleta humu ndani. Kilichomleta Labani hapa ni kusaidia kazi ndogo ndogo za humu ndani, sio kukubeba wewe mtu mzima. Umenielewa? Alafu kama umechoka, utaamua ulale hapo hapo au ukalale chumbani, kwa sababu ulivyonipiga pale ulikuwa na nguvu zako zote. Alafu hiyo sio kazi umleta humu ndani. Kazi iliyomleta humu ndani Labani ni ya kutupikia. Yaani kazi ndogo ndogo ndio iliyomleta, sio kubeba mtu mzima. Labani, twende tukapike.
Kwa mdogo wangu siku hizi unaona umekuwa sana. Subiri nitakuonyesha show. Na utajua kati yangu mimi na wewe nani mkubwa, wewe au mimi.
Siwezi penda pengine, sababu moyo unaujua, au tupendo utoneshwe, mana maumivu unajua. Uwe ni damu upite kile chocho mwilini mwangu, ujue usipate tabu, nipo kwa ajili ya kukupa upendo ulijue, isije moyo kapata korongo, mwezi utaumia. Na unajua ni mambo kwa udongo, maji siwezi zuia. Umenitoa bara, umenileta pwani,
Hebu ngoja kwanza. Labani. No? Naomba nikuache kwanza mara moja. Wewe ingia ndani, mimi kuna sehemu naenda. Lakini tusisahau kumeza dawa. Kumbuka koo lako linakusumbua sana.
Sawa, haina shida. Lakini si utakuwa umechoka unarudi tena kuzurura.
siwezi penda pengine, sababu moyo unaujua, au tupendo utoneshwe, mana maumivu unajua.
Bye.
Uwe ni damu upite kile chocho mwilini mwangu, ujue usipate tabu, nipo kwa ajili ya kukupa upendo ulijue, isije moyo kapata korongo, mwezi utaumia.
Mbona unachelewa kufungua mlango mzee?
Na unajua ni mambo kwa udongo, maji siwezi zuia. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi daraja mzani, umenitoa Sinza mpaka Msasani.
I'm so happy mpenzi wangu kukuona. But hii ni wiki ya pili inaelekea ya tatu, na kupigia simu na kutumia meseji unakuwa upatikani. So hii situation kuna namna inani affect because unajua wewe ni ubavu wangu tu, kuna muda lazima nijue hali yako unaendeleaje. Shida ilikuwa nini mamangu?
Simu zako sio kama nilikuwa sizioni. Nilikuwa naziona. Sema nilikuwa busy na mambo yangu. Kwa hiyo nikaona kama zinanitia usumbufu kidogo, ndio maana nilikuwa nazikata, muda mwingine naziacha tu ziite.
Kwa ndo hivyo.
Upendo, unajua au unanitania? Unajua mimi nashindwa kukuelewa.
Hicho ndio kilichonitia hapa, kuna kingine? Maana unajua ananicholesha cholesha tu hapa, watu wanapita pita ananiangalia angalia.
Mimi naona tusifike mbali. Vipi kuhusu ombi langu? Si unajua nilikuelekeza kwamba na shida afu na mimi huwa nakutegemea. Lakini isitoshe wewe umekuwa ni mtu ambaye unanisaidia sana.
Ombi lako nalikumbuka, lakini kwa sasa sina hela. Alafu kingine, usiwe unanipigia pigia sana simu, maana simu zako zinakera.
Siwezi penda pengine, sababu unajua
Hivyo tu.
Upendo.
hautopenda utoneshwe, mana maumivu unajua. Uwe ni damu upite kile chocho mwilini mwangu ujue, usipate tabu, nipo kwa ajili ya kukupa upendo ulijue, isije moyo kapata korongo, mwezi utaumia. Na unajua ni mambo kwa udongo, maji siwezi zuia. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi daraja mzani, umenitoa Sinza mpaka Msasani. Ninaona hasara kocha mwenyewe na kuna bora wewende. Ninaona hasara pewe mwingine utamu wa peremende. Ninaona hasara usinipungukie, nilishakatwa na wembe. Ninaona hasara majaribu nijazie, nisijekosa kizembe. Ninaona hasara, ninaona hasara.
Wewe taratibu, unajua hizo kucha nimebandika shilingi ngapi? Yaani unanikanda taratibu, sio yaani unanikanda tu unaenda bila formula. Wewe nimekwambia taratibu, nikande taratibu. Unajua kucha bei gani? Laki. Jamani babu, nimekwambia unanikanda taratibu, hatupigani, sio vita, taratibu.
Lakini sina kukanda taratibu.
Kwa tunabishana taratibu. Nimekwambia taratibu, sio unaenda tu yani bila formula. Nimekwambia nikande taratibu. Sehemu moja unataka kutoa kucha. Hey! Wewe, mbona unaganda sehemu moja? Kuna mwiba labda uniambie nitoe au kupaoni. Sema. Yaani nataka unanikanda taratibu, sitaki pressure mimi. Unanikanda na huko au kuna viupele vipele unaviona huko.
Laban, hiyo kazi ndio iliyokuleta humu ndani? Umekuja kuosha miguu ya huyo mtu au umekuja kusaidia kazi ndogo ndogo humu ndani? Kazi zimekuishia? Kwani Laban, hauna shughuli zingine za kufanya humu ndani? Mpaka uje ushike mguu ya huyo mtu? Anaomba usimame kufanya kazi nyingine.
Samahani sana bosi wangu.
Nani bosi wako? Nani bosi wako? Lakini Labani, kwa nini unakubali mtu akutumikishe tumikishe kama vile? Alafu yule ni shemeji yako, yaani unakubalije unamshikashika tu miguu ovyo, unamkandakanda, yani inakuwa haileti picha nzuri. Yaani sijapenda kikweli. Alafu hiyo sio kazi iliyokuleta humu ndani. Kazi iliyokuleta humu ndani ni kazi ndogo ndogo za kawaida, sio lakini ya kumshikashika mtu miguu. Mbona unakuwa sio mwelewa? Hapo ni mtu mzima. Mbona unakuwa sio mwelewa lakini?
Kwanza samahani, najua nimekukwaza, lakini ninaomba unisamehe kwa sababu mimi ni mwanadamu, nastahili kusamehewa. Lakini pia unanichanganya kuniambia kwamba yule ni shemeji yangu kivipi wakati wote ni mabosi zangu. Wewe hapo ni bosi wangu na yule ni bosi wangu. Kwa hiyo kile anachoniambia nastahili kukifanya kwa ufasaha. Na ushemeji unakuja unatoka wapi sasa?
Kuanzia leo hii, sasa hivi hapa ninavyoongea, mimi na wewe tuko kwenye mahusiano rasmi.
Siwezi penda pengine, sababu moyo unaujua, au tupendo utoneshwe, mana maumivu unajua. Uwe ni damu upite kile chocho mwilini mwangu, ujue usipate tabu, nipo kwa ajili ya kukupa upendo ulijue, isije moyo kapata korongo, mwezi utaumia. Na unajua ni mambo kwa udongo, maji siwezi zuia. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi daraja mzani, umenitoa Sinza mpaka Msasani. Ninaona hasara kwacha mwenyewe na kuna bora wewende. Ninaona hasara pewe mwingine utamu wa peremende. Ninaona hasara usinipungukie, nilishakatwa na wembe. Ninaona hasara majaribu nijazie, nisijekosa kizembe. Ninaona hasara, ninaona hasara.
Mbona mambo yamezidi kuwa ni magumu sasa? Ni nani atakayenisaidia katika hili? Kaka anapambana sana kuhakikisha narudi chuo, lakini bado riziki ni kupata na kukosa. Inanibidi nifanye kitu.
Unajua Fatuma, hebu acha masiara rafiki yangu. Unajua umezoea masiara, mimi sikuwa na masiara katika hili swala. Unajua muda mrefu sana nilikuwa najaribu kujiuliza Fatuma. Nikasema hivi mapambano yangu nayopambana, ipo siku nitayashinda kweli? Lakini mpaka sasa hivi sijielewi, siamini kwamba kweli nimekutana na Fatuma mwenyewe au picha yake. Fatuma, kiukweli nashukuru sana kwa kuweza kunikubalia mama yangu. Na niseme tu kwa jinsi ulivyokuwa kalembo, kwa jinsi ulivyokuwa ni kazuri, hautojutia. Yaani kwangu utafurahia. Na nikijaribu kucheki mazingira, naona kabisa mazingira sio rafiki. Mimi nadhani tukienda nyumbani tutaongelea vizuri. Twende basi. Na chochote cha kuniambia?
Kabla tujaondoka, naomba tukubaliane, tukifika kule tutumie zana,
Hilo tu.
lakini tukiwa tumeshafika nyumbani, kabla ya yote, naomba uweze kunipa pesa yangu ili mambo mengine yaendelee.
Wewe unajua kabisa kwamba pesa ndogo ndogo kwangu hiyo sio shida. Hivi unafikiri mimi kabisa naweza nikapinga chochote kile juu yako? Sipingi cha aina yoyote, sababu kukupata wewe tu haikuwa rahisi. Kwa hiyo lazima nihakikishe natekeleza vile vitu, haja zako zote kama mwanaume. Hilo kwangu ondoa shaka. Twende basi Fatuma. Wewe.
Siwezi penda pengine, sababu moyo unajua, au tupendo utonishwe, mana maumivu unajua. Uwe ni damu upite kile chocho mwilini mwangu ujue, usipate tabu, nipo kwa ajili ya kukupa upendo ulijue, isije moyo kapata korongo, mwizi utaumia. Na unajua
Shida nini?
Leso.
Sasa mpaka unadondoka ulikuwa unafanya nini?
Nimetoza bahati mbaya.
Pole.
Naomba nichuchue kidogo.
Ha?
Wow.
Ah, basi basi basi. Sikuumizi. Pole. Pole. Au ni Kachemshe maji ya moto ili nikuchue vizuri.
Amna, chua tu hivyo hivyo.
Nimeupenda mchezo wenu mzuri sana, hamna hata wasiwasi. Paka akitoka panya mnatawala. Wewe ili sitalifumbia macho,